In Nyamira County, where the national celebrations were held, First Lady Rachel Ruto urged widows to take advantage of existing government programs meant to support women economically.
I want to encourage each one of us seated here today and those that are listening that we can do something for our widows. We can support what the government is doing for our widows and our orphans. You can give something. You can give that extra thing that you have in your farm, in your house. You can visit that widow because we know that there's a lot of stigma with the widows.
She also reminded Kenyans that widowhood should not be a sentence to poverty and isolation.
Serikali inawajali. Serikali yetu ambaye inaongozwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto inawajali. Jambo muhimu kina mama, kama vile viongozi wametuambia hapa, ukisikia kwamba kuna jambo ambalo serikali inafanya, tafadhali uweze kujihusisha na hilo jambo.
But in Shirere, Kakamega County, the reality is different. Widows say they have been denied land, ignored by the government, and pushed to the edge by their communities.
Wamama wajane wengi hawana title deed ya mashamba mahali wanakaa. Karibu yani tuseme tu 3/4 ya wamama wajane wanapitia changamoto kali sana. Hakuna urithi wanarithi. Hata kama alikuwa na mali, bwana alikuwa na mali, wakati anakufa anaenda, mama mjane anabaki hana kitu. Watoto kusoma inakuwa ni ngumu. Mama mjane hana mtu anamtambua kwa familia.
They say government welfare funds meant for vulnerable groups hardly reach them, and without support, their lives remain in hardship.
Na wamama wale ambao hawajui hata serikali inapeana hiyo pesa. Wakati ambao wanatangaza hiyo pesa wamama waende kujiandikisha, wengine hawapati habari, wanajiandikisha. So ndio sababu wanapata tu only 20%.
As widows speak out, their message is clear. They want to be seen, heard, and supported. For them, widowhood should not mean invisibility.